Nimekwambia nilikuja kumwona babangu akiwa maiti.
Pole.
Yaani hiyo kitu niumiza sana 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 sana. Yaani alikuwa mtu mzuri. Huyo ndiye alikuwa tu yani, kwa sababu Ali, unaona mimi, unaona ile ingekuwa mimi naweza sema ingekuwa mtu mwingine, unapigia mtu simu ni mtu hataki kukuongelesha. Unaona ni wanasemanga damu ni nzito kuliko maji, eh?
Yeah. Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Presenter Ali. Siku zote nahakikisha kwamba nakuletea wewe simulizi nyingi ambazo nahisi kwamba ni vizuri sana zikikufikia. Muda mwingine nakuletea stories za burudani, ila kwanza nataka niseme asante sana kwa love na support ambayo mnaonyesha. The growth is really amazing and I don't take it for granted. You guys are amazing. Ila leo niko nyumbani kwa Mwanahawa Khasandi, ni mwanadada ambaye she was diagnosed with end stage renal disease ambao ni ugonjwa wa figo, na she's here to talk about her story, how it's been, and nataka nikukaribishe licha ya kwamba mimi ni mgeni wako. Asante kwanza pia kwa kunikaribisha nyumbani na asante zaidi for being able to share your story kwa watu wengine waweze kuifahamu. Naomba ujitambulishe.
Asante sana. Asante Ali kwa the opportunity that umenipatia to be able to share my story.
Yeah.
Thank you so much.
Karibu, yeah.
It's a great opportunity. Kwanza naitwa Mwanahawa Khasandi. Vile ambavyo umeambiwa na Ali, I was diagnosed with end stage renal disease or kidney disease stage 5 in the year 2019, and the journey has not been that easy.
Yeah.
It has been rough, it's been tough because the disease itself, it's expensive, especially when it comes to a common mwananchi wa huku chini.
Yeah.
Hiyo ugonjwa ni ghali sana.
Okay. Mwanahawa, just tell us your story. Umezaliwa wapi? How was it growing up? Mpaka ikafikia mahali ambapo ugonjwa wako umekusibu.
Mimi nilizaliwa na baba na mama. Unfortunately, mamangu akaaga nikiwa mwaka mmoja akijifungua.
Yeah.
Nikazaliwa na babangu, tukakaa na babangu na mama mwingine. Maisha haikuwa that easy. Kulikuwa na a lot of ups and downs. Kama vile ambavyo wanasema hakuna yule mtu ambaye anaweza yani just to fill in the gap of a mother.
Yeah.
Yeah, life has not been that easy.
Yeah.
Kumekuwa na milima nyingi, mabonde nyingi, but mahali ambako nimefika nataka tu kushukuru Mungu. Yeah, so like ilifika hata mahali nikakuja like I'm coming from a Muslim background, nikakuja nika convert from being a Muslim nikaenda Christianity. Pia hapo hivyo life ilikuwa ngumu sana because my dad, my family haikuwa accept, haikuwa inaona ni kwa nini mimi nimezaliwa kwa dini nikakuja tena nika convert to Christianity. But it's just a choice that I made. There is a reason as to why I decided to like to convert to Christianity. And that's, I can say that's a story for another day, yeah, because it's quite long.
Yeah.
So like kukakuwa tu na uhasama kati yangu na babangu kwa sababu ya kubadilisha dini, but ilifika mahali tukakuja tukapatana. Nilikuja mimi nikapata mtu ambaye ile tu ile naweza sema tu ni uzinzi, ile kufornicate, naelewa, we fornicated, nikapata mtoto.
Yeah.
So ni ile mi nilikuwa natamani sana like tufanye hii kitu ikuwe like formal, unaona, kwa sababu nilikuwa hiyo wakati niliconvert nilikuwa naona yani as in, wakati ile ambayo nilikuwa nimejifundisha nilikuwa najua nimefanya dhambi.
Yeah. Yeah.
So mi nilimwendea huyu mtu nikamwambia, "Ah, ndugu yangu, ni aje, itakuwa poa tukienda like kwa church tukatafute blessings, like we be prayed for and all that." But the guy like akakataa.
Yeah.
Nikajaribu kupush kupush, akakataa. But mimi tu pale hivyo nilipata ile conviction that I need to go back to my dad and kwa sababu nilikuwa nimekaa kitu kama tangu nitoke home because of religion, nilikaa nje kitu kama around 3 years. So after those 3 years I decided to go back home. So nikaenda nyumbani, nashukuru Mungu, babangu alinipokea. Akaniuliza, "Umekuja kufanya nini hapa?" Mi nikamwambia, "Ah, baba, mi nimekuja kuomba msamaha kwa ile ambayo nilifanya." Mungu na akakuwa amesha ufinya finya moyo wake, akakubali kunisamehea, akaniambia ni sawa. So tukaendelea kukaa, but hapo hivyo akanipatia wosia, akaniambia ni vyema akikuja kupata kujua ule mtu ambaye nafanya nini, naishi na yeye.
Yeah.
So nilideliver message to the person, but the person is like hakuwa willing like kuja kuona my dad.
Ni ile wanasema like shit happens, shit happened and I got like my second child.
Mhm.
So hapo sasa ndio mambo yakaharibika kabisa. Baba akakasirika na mimi, hata akaniambia like even if I have any form of problem I should not like kwenda kwake, nikae huko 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 tu ambako nilikuwa nakaa.
Mhm.
So like ikafika mahali tu ile tu uzito. Mimi kwa kweli napenda babangu sana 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 sana, kwa sababu pia alikuwanga ananipenda.
Mm. Mm. Mm.
So nikasema like wacha niende nyumbani nikamwone babangu, nikaona watu wa nyumbani, hata nikawafikishie mtoto wangu. So like kwenda huko hivyo, my dad akakuwa amekasirika, akaniambia like I'm sitting on a time bomb, blessings hazikujangi tu hivi hivi, like I'm supposed like to do things right.
Mhm.
So mi najaribu kumwongelesha, namwambia, "Hey dad, how can I do this thing right? Hii makosa ambayo nilifanya, ndio na acknowledge I did a mistake, but I didn't do it like peke yangu. There is a party, we are like we are two people, we were two people while doing this mistake."
Mm. Mhm. Mhm.
So it's like lawama yote ilikuwa ni kwangu. So nikatoka huko hivyo, hatukuwa tumepatana na babangu. So ilikuwa around mtoto wangu nilimzaa 2014, hiyo that the same same year 2014.
Mhm.
From 2014 to my dad akakuja akaaga 2020, hatujawahi patana na babangu.
Mhm. For 6 years.
So 6 good years.
Mhm.
So mi nikarudi nikafikishia huyo mtu ujumbe, nikamwambia, "Hey, ndugu yangu, hivi ndo vile babangu ameniambia.
Mhm.
Babangu amesema si sukari, si shilingi, si chochote anataka.
Mhm. Mm.
Ile anataka ni ajue ni nani huyu ambaye anakaa na nani na mtoto wake."
Kwa hivyo babako hajawahi kupatana na yeye.
Hata siku moja hajawahi kumwona, hata siku moja.
Mhm. Na pole kwa kukatiza, kabla uendelee, na sababu yake kuu ya kukataa kukuwa tayari kuona mzazi ilikuwa gani?
So mimi siwezi nikaelewa kabisa, maana ni kitu nilikuwa namwambia, "Tafadhali twende tuone wazazi, twende tuone wazazi," and all that.
Jibu lake?
Anasema tu tutaenda, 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 tutajipanga.
Oh. Mm.
Lakini saa mi nikakuja nikakaa chini nikaona like this person is not serious, waona?
Mm. Mm.
So nikamwambia like nikaona this person is not like serious.
Mm.
So mimi mwaka wa 2016, if I'm not wrong, mi nikaamua kutoka kwake, nikatoka huko hivyo na watoto wangu, nikaanza maisha.
Mhm. Mhm.
Maisha hayakuwa rahisi, waona?
Mm. Mm.
Ilikuwa ni ile lazima ufuulie mtu. Kuna mama fulani hapo, namshukuru Mungu, huyo mama alinisupport, akanipatia mattress, akanipatia stove, akanipatia vikombe. Kuna vitu kadhaa hata bado tuko navyo kwa hii nyumba hadi wa leo akanipatia, ndo tukaanza maisha na mtoto wangu, nikakuwa namfulia.
Mhm. Mhm.
So ikakuwa like after muda mfupi tu kidogo, kitu kama mwezi mmoja, Mungu tu kwa muujiza wake akanifungulia nini njia, nikapata kazi, nikakuwa nang'ang'ana nang'ang'ana nang'ang'ana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka hata mtoto wangu hakuenda shule like immediately.
Mhm.
Wakati aliposikia mtoto wangu hajaenda shule, ni ile kicheko cha madharau, akasema, "Mi ni maembe, mbona mtoto hajaenda shule?"
Mm. Huyo mwanaume sasa.
Kaambia mi ni maembe, mbona nisimpeleke mtoto shule? Lakini mimi kama mama mwenyewe mzazi nikakuwa naelewa mbona mtoto wangu hajaenda shule, juu siwezi mpeleka na sina pesa.
Mhm. Mm.
So nikang'ang'ana nikang'ang'ana, tulikuwa tunakaa Maili 7, kuna kijiji fulani na kule Dandora tulikuwa tunakaa kule, ndio njia zikafunguka, nikampeleka mtoto wangu msichana wa kwanza shule, alikuwa anaingia nursery school.
Mm.
So tukakaa tukakaa, tukatoka Maili 7, tukaenda na huku hivi Mara Daima pale hivyo St Bakhita, hapo ndo tulikuwa tunakaa na watoto wangu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Tukakaa hapo hivyo, nikawapeleka bado hapo hivyo shule, wakakuwa wanasoma wanasoma, ndo sasa nikahama nikakuja nikiwa tu pale hivyo Imara Daima in the year 20 hiyo 2019, hapo ndo nikaanzanga like mwili nasikia niko mdhaifu, nasikia siko sawa.
Mhm. Mhm.
Ndio nikajaribu kuongelesha marafiki zangu, nilikuwa tu nasikia kichwa, naenda hizi mahospitali hizi ndogo ndogo, naenda huko hivyo, wananipima damu, wananipima blood pressure.
Ndogo ndogo ya. Mm. Mhm.
So unajua mimi kusema ukweli sikuwa najua blood pressure ni nini, unaona?
Mm.
But blood pressure mi naweza sema it's a killer disease, waona?
Mhm. Yeah.
Sasa nikienda huko hivyo, nikakuwa naenda huko hivyo, wananiambia your pressure is high.
Mhm.
Mi naambia tu, ah, ni sawa, maana mi sijui blood pressure ni nini. So like siku moja
Mhm.
tulikuwa na dinner, youth dinner.
Mhm. Yeah.
So after hapo hivyo nilikunywa soda, nikasikia Hii taste ya soda imekwama kwa mdomo, na brush meno na kula switi ndio iishe, haiishi. Ah, kidogo kidogo nikaanza kusikia like urine taste. Ai, nikasema, "Ai, hii ni nini?
Mm.
Sijawahi sikia."
Mm.
So ndio nikajaribu kuongelesha marafiki zangu. Kuna mmoja anaitwa Esther, Esther Savai.
Mm.
Esther akaniambia like yeye alikuanga na ugonjwa fulani, akaniambia, "Fanya hivi, usiende hizi hospitali za huku chini, naenda hospitali kubwa."
Mhm. Mm. Mm.
Akaniambia, "Enda Mater." Mi nilikuanga mgonjwa vibaya sana, but wakati nilienda Mater Hospital nikafanya nini, nikapata kusaidika.
Mm. Mhm.
Nikatoka, nikaomba ruhusa kazini, nikakimbia Mater.
Mhm.
Kukimbia Mater, nakumbuka nilikaa karibu the whole day, but nasikia vibaya, but I thank God nilipata kushughulikiwa, nikachukuliwa kama emergency, nikakuwa admitted.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakapima like all the body organs, wakaniuliza, "Are you diabetic?" Nikaambia, "No, I'm not diabetic." "Are you like hypertensive?" Right, at that time mi sijui hata hypertension ni, sijui blood pressure ni nini.
Mm.
Nikaambia, "No, no, no, no." So ndo wakapima, wakakuja wakaascertain, wakapata niko na shida ya kidney. There is a certain doctor in Mater Hospital akaniambia, "I'm going to find you a very good nephrologist who will take good care of you."
Mhm. Mhm.
Ndio akanipatia daktari anaitwa Dr. Muturi.
Mhm.
So we've been walking the journey with Dr. Muturi. Nakumbuka Dr. Muturi akiniambia I'm supposed like to undergo transplant.
Mhm.
So mi unajua hizi vitu zilikuja like once kama shock. Ai, kidney disease, hypertension, nini nini nini. Kwanza nakumbuka kabla hapo hivyo niliendanga hospitali fulani hapo hivyo Kobil pale hivyo.
Mhm.
Kwenda hiyo hospitali wakanipatia tembe.
Mm.
Mimi sikuwa nataka kuzimeza, so like sikuzimeza, nikameza mara tatu nikaachana nazo.
Mm.
Kumbe ni ilikuwa dawa ya kushukisha blood pressure chini, so nikaachana nazo. So kukuja huku hivi, huyo daktari ambaye alikuwa ananishughulikia pale hivyo Mater akaniambia, "Ai, this is negligence," kwa sababu ni kama blood pressure nimekuwa nao kwa mwili for like 8 years, waona? So like hakuna mtu kwa sababu hata kuna hospitali fulani nilienda kwenda hiyo hospitali, huyo mwenye alikuwa ananitake anasema like blood pressure yako iko juu, na mi nilitoka hiyo hospitali nikiwa dissatisfied.
Mhm.
Let me tell you, nilikuwa na feel there is something wrong, there is something wrong.
Mm. Mm.
Kumbe ni hiyo blood pressure.
Mhm.
Badala hata niambie this is blood pressure ni hii, unataka na kufanya hii na hii juu ya nini? Juu ya blood pressure.
Could the blood pressure have been caused maybe by the stress ulikuwa unapitia kwa maisha?
Me, I can say the stress that I was going through, because life was tough. Let me tell you, life was tough.
Mhm.
Because I remember even the boy that alikuwa anataka kuingia, I wanted to flash like the pregnancy, but somebody told me, "What will you tell the humanity?
Mhm.
Utaambia nini watu?" Waona?
Mm.
So nikaamua tu like let me keep the pregnancy. Life was not that easy. It was so hard.
Mhm. Alafu pia na relationship yako na baba mzazi.
Na baba mzazi na pia huyo mtu mwenyewe, unaona?
Ehe. Ehe.
Yani life ilikuwa ngumu kabisa.
Yeah. Yeah.
Hiyo tu ndio naweza nikasema.
Na mama wa kambo, how was your relationship?
No, it was not that good even today, kwa sababu ever since dad died, like we are not in touch, waona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Even there is a day me I went home.
Mhm.
I went home like my dad was sick, alikuwa anagonjeka hernia.
Mhm. Mm.
So ni ile nyanyangu akaniambia, "Hawa, nenda nyumbani ukaone babako." Mi nikaambia nyanya, "Ah, ah, mi naogopa, ona, naogopa kile naweza fukuzwa, ona, juu si mara moja nimeenda pale hivyo."
Mhm. Mm.
Wale mandugu akaniambia hawanitaki, ona.
Mm.
So mi nikaenda huko hivyo, visit ya kwanza hakuwa, nikaenda visit ya pili kumwona babangu. Kwenda, yani unamsalimia lakini yani hataki kukusalimia. Sasa ile unakuja unajiuliza, huyu ni nini umemkosea? Hujamkosea chochote, lakini anataka kutreat tu like si vizuri, waona?
Mm.
So mi naweza sema like the relationship, it has never ever been good between me and her.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Mm. What is one thing ambayo when looking at the relationship between your father now after he passed away, what is one thing yenye inakuumaga sana?
I miss my dad. I miss my dad. To tell you the truth, Ali, my dad was a gentleman. My dad was just a great guy. My dad was just a good, yani alikuwa baba mzuri sana. Mi hiyo ndo naweza kakuambia.
Mm.
Ona, babangu alikuwa, na kwa sababu nakumbuka wakati nilienda nyumbani after nimemzaa huyu mtoto wangu wa kike, dada alinionyesha a lot of love.
Yeah. Mm.
Yani singeweza kosa kitu baba akiwa pale, waona.
Mm.
Dada alikuwa ananiambia, "Wachukua hii pesa." Alikuwa anamwita mtoto wangu first lady.
Waona?
Mm. Mm.
Maana mtoto wangu alikuwa anamfanana na mamangu, waona?
Mm.
So ananiambia, "Chukua hii pesa, nenda ukamnunulie mtoto wako hii." Hata nakumbuka kuna rinda, rinda nyekundu babangu alinipa shilingi 500.
Mm.
Akaniambia, "Hii pesa mimi najua unapenda kukula, lakini hii pesa usikule.
Mhm. Mm.
Chukua hii pesa, nenda ukamnunulie mtoto nguo." Nikaenda nikamnunulia mtoto wangu nguo.
Mm.
Yani nakwambia, yani my dad was an amazing person. Yani up to date, me, I usually miss my dad.
Mhm. Mhm. Yeah.
I usually miss my dad. Mi hutamani yani ni kama tu yani nasemanga tu kama ningekuwa na uwezo hata ningesema tu babangu arudi uhai.
Pole.
Alafu kile kinauma zaidi ni ile nakumbuka nikipigiwa tu simu, kwa sababu nakumbuka nyanyangu aliniambia, ni ile mimi nazungumza na nyanyangu,
Mm. Pole.
nyanya akaniambia, hawa sijui ni nyanyangu ama nani alinipa ni mgonjwa, nenda ukamuone. Sasa ni ile ilikuwa Wednesday naenda dialysis, maana nakumbuka baba aliaga on Thursday asubuhi.
Mm.
So nakumbuka nilikuwa nimesema acha nitoke dialysis, alafu nitaenda fanya nini, nitaenda kumwona baba eh.
Nenda kumwona.
Saa 12 nikaamshwa na simu, kaambiwa, "Hawa, hebu kimbia kule kwenyu, nasikia mambo si mazuri."
Mm.
Nakumbuka nilichukua pikipiki, nilikuwa ni kama kichwa haifanyi vizuri, wanakaa pale hivyo Donholm, nikakimbia. So kufika pale, na mi siwezi taka kuencourage mzazi alee watoto hivyo vile ambavyo mandugu zangu na si vizuri kabisa, hata kama ni religion differences.
Mm. Mhm.
Yeah, mi I cannot like siwezi taka watu wawe hivyo, tuishi tu kwa upendo.
Mhm. Mhm.
Ukimwona mwenzako ameamua kufanya kitu fulani, wachana tu na yeye, waona.
Yeah. Mhm.
So nakumbuka nikakimbia pale nyumbani, nikampata ndugu yangu mdogo, last born,
Mm.
kabisha. Mara nyingi ulikuwanga unaenda pale nyumbani madharau madharau tu. So ndugu yangu akafungua mlango, nikauliza like, "Dad ako wapi?"
Mm.
Nakwambia ni mtoto mdogo, mtoto wa 2003 I guess.
Mhm.
Mi ni first born wao, waona.
Mm. Yeah. Mm.
Ananiambia like, aniambii, mi sikwambii mali baba yuko, na akaniambia niende.
Mm.
Nikamwambia mi hakuna mali ambako naenda hadi uniambie mali babangu yuko.
Yuko.
Kaniambia, "Ah, hata ukikosa kwenda wewe ndio utaumia." So kuna yule sister yake sasa ambaye wanafuatana, ndiye akamwambia niambie, akaniambia my dad yuko Metropolitan.
Mm.
Nikakimbia mbio hadi Metropolitan. So kufika kule sasa ni ile nikaenda nikaulizia mali alikuwa, nikaenda nikaambiwa alikuwa kule kwa isolation. So nikaenda huko hivyo, nikaambiwa hawezi niambia, niulize next of kin. So kupiga simu kusikia ni mimi, akakata simu. Yani si vizuri, wakakata simu. So hapo hivyo ndio nikajuanga my dad ameaga.
Mm.
Yeah. Mimi naweza kakwambia niliingia cold room muona my dad.
Mhm.
Miaka yani from 20, I think 2014 vile nimekuambia nilikuja kumwona babangu akiwa maiti.
Pole.
Yani hiyo kitu niumiza sana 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 sana. Yani alikuwa mtu mzuri, huyo ndiye alikuwa tu yani, kwa sababu ali unaona mimi unaona ile ingekuwa mimi naweza sema ingekuwa mtu mwingine, unapigia mtu simu ni mtu hataki kukuongelesha. Unaona ni wanasemanga damu ni nzito kuliko maji, eh?
Yeah.
So ni ile mi nakaa hivi na miss my dad, nampigia dad hata hataki kukuongelesha, but yani there's that thing like you just miss your dad.
Mm.
I take my phone and I call my dad. Even me, I can say the last communication that we communicated with him, it was I was calling him. It's because I had missed him.
Yeah.
Akaniambia, "I'll call you later," and that's it.
Yeah.
Yani ile sasa ile tu kama yuko mzima na hakunipigia simu.
Mm. Yeah. Yeah. Now, there's a statement you mentioned.
Yeah.
You said ndugu zako walikuambia your dad said something.
Yeah, sasa nikifika kule Metropolitan, kuna sasa ambaye ananifuata.
Mm.
Yule ambaye ananifuata akaniita, akaniambia, "Hawa, there is a word that your dad left." Alisema like aliambia the nurse that wasichana wangu waangaliwe, wasichana wangu waangaliwe, waona. Lakini sasa ni ile ikakuja ikabadilishwa, akasema like dada kusema kitu kama hiyo, waona, na wao watafuata kile baba yao aliwaambia, waona. Maana nasikia kwamba baba aliwaambia like they should not like associate themselves with me because I converted to Christianity. Mimi ni muasi, waona.
Mm.
So Mi nikasema it's okay, but I said I'll follow up. I'll follow up and I'll go to that hospital and find the nurse that was taking care of my dad before he breathed his last breath.
Mm.
Yeah.
Bado hujajua, kwa hivyo bado hujajua ukweli.
Sasa huyu ni ndugu yangu aliniambia, na hata hiyo siku tulikuwa tunamtafuta huyo nurse, waona, but unfortunately hatukumpata.
Mm. Mm. Hamkumpata.
Hata there is a day that I went back there nitutafute huyo nurse, but kukakuwa na mvutano mvutano, nikawachana tu nayo, unaona.
Okay. Yeah. Now looking at your condition right now, how would you say the progress is?
Right now, I can say that I usually undergo dialysis, the health wise, health condition.
Mm. Yeah.
Yeah, I usually undergo like dialysis twice a week, and I can say that it's not that easy. Ona. Even that going to for dialysis, to staying for dialysis, then in that machine for 4 hours, it's not like unaweza toka huko hivyo unahisi vibaya, yani ukikuja like kama on Tuesday ndio sasa Wednesday niende dialysis.
Mm-hmm.
Jana, si ni jana?
Mm-hmm.
Jana nilikuwa nimeenda dialysis. Unapata mwili nasikia vibaya, yani hauko tu sawa. Mi naweza sema tu kidney disease, it's not like a bed of roses.
Mm.
It's not something good, and it's not something that I can wish for anyone, even if it's kind of disease.
Mm. Okay.
Are you getting me?
Yeah.
Because it suppresses your body, like it has a lot of restrictions when it comes to diet, and I don't like it.
Yeah.
Yeah.
How much would you say you spend per dialysis?
Per week it is around 19,000, though NHIF inasimamia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, but there are some drugs that you're supposed like to be taking during, you're supposed to be given during dialysis. It's called Recormon and Venofer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, they are called blood boosters.
Mm-hmm.
Yeah, because without those drugs utapata utashikwa na anemia, utapata blood level yako itaenda chini.
Mm.
So like hiyo blood, hizo madawa ndio zina boost, kwa sababu unaona once your kidney is affected, there is a hormone called erythropoietin.
Mm-hmm.
Yeah, sasa hiyo erythropoietin, it is not like haifanyi kazi, so unapata you need that artificial hormone so that, yeah.
Yeah.
So like ukimiss hiyo nini, we mwenyewe ndio unaumia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Utapata utashikwa na anemia, utapata tu vitu nyingi tu zinatendeka.
Mm-hmm.
Kama there is a day
Mm-hmm.
nilikuwa nimekaa one month without like taking the drug.
Mm-hmm.
Kulikuwa, yani nilikuwa na feel vibaya, there was a sharp pain in hapa kwa mkono, ulikuwa unasikia uchungu, hata siwezi nikawezi ukafanya kazi at the end of the day.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Yeah. Now, what would you like to tell Kenyans ambao wanakutazama?
Like I just want to appeal to Kenyans, like me, if they can support me, kwa sababu like right now I'm doing a fundraising towards my kidney transplant, that if all goes well ningependa ifanyike November of this year.
Mm-hmm. November of this year. Okay.
If all goes well, I'm looking forward to raise like 4 million.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That 4 million is for transplant and post-transplant. Like I had told you earlier, there are drugs that I'm supposed to take after transplant, and they are very, very expensive.
Yeah. Mm-hmm.
There are some hospitals here in Kenya, they cannot admit you when you have like a transplant funds peke yake.
Mm-hmm.
You need to have both transplant and post-transplant cash, because there is no need for them to like do the transplant and then ikuje fail after a short period of time.
Mm. Yeah. Yeah.
So like you need like to plan yourself
So there's also some medication after the transplant.
after the, and they are very expensive. Like in a month you can spend 50,000, 60,000 in a month.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, for those drugs. And those drugs you're taking for quite some time.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah. Okay. I really wish you well, and I'm sure God will do wonders.
Amen.
Yeah. Sorry pia kwa uliopitia, and I hope everything will be okay.
Thank you.
Yeah. Asante sana pia for being able to share your story. Not many people are that courageous.
Yeah.
Mi nashukuru sana pia kwa kutualika na nakutakia kila la heri.
Amen. Thank you.
Okay, karibu sana.
Nashukuru sana.
Okay.
Thank you for the opportunity.
Okay, anyways, mtazamaji, nimekuwa leo na Mwanahawa, tumekuwa tukipiga story. She's diagnosed na ugonjwa wa figo zimefail actually, and she's really looking for support from you. Mi naomba tu mtu yoyote ambaye ameguswa na hii story, nitaweka namba yake kwenye screen. Just kama unahisi kwamba unaweza ukazungumza naye, ukampigia simu, talk to her, pengine send her anything small, It's up to you, but nawaaminia sana watu wangu wa nguvu. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, and I will see you in the next video.